Of God, I beg of you, please free my children and my brother. I beg you, just free them. Please free them.
I'll do my part, but God will do it for you.
Try. Please help me get my children and my brother out of this situation.
Yeah.
This is all a mess. I can't handle it anymore.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Hello guys, so guys, tulikuwa tuende kwa Madam Becky na tumeweza kufika, and the shocking thing, tulikuwa tunakuja nikapigia Daktari Ann kuconsult kama tuweza kuja peke yetu. Daktari Ann akasema hatuwezi kuja peke yetu, imebidi tumemgoja hadi ameweza kufika mahali hapa. Daktari Ann, habari yako?
Salama sana. Mungu ameweza kunisaidia. Nimeweza kufika mahali hapa ndiposa niweze kusaidia Sister Becky. Na Mungu ataendelea na kutenda. Kama unavyoona kazi imekuwa ngumu sana kwangu hapa nje. Nimejaribu kupigana na mapepo. Jana nilikuwa naendelea na kuponya kijana mwingine alikuwa ametupiwa wenda wazimu. Katika hali nikakuwa nabishana na yeye ndiposa akaweza kunigwara, lakini Mungu aliweza kunipa nguvu, nikaweza kukamilisha hiyo kazi na nikaweza kusaidia huyo kijana amepona. Leo nilikuwa nataka nijipee ka off kidogo, lakini juu umeweza kuniita mahali hapa nikaona lazima nifike niweze kumsaidia sister yetu. Juu hiyo ndio kazi yenye Mungu amenituma kuifanya, nifute machozi kwa wanaolia, wenye wanaporwa niwarudishie mali yao, wenye wameibiwa nyota niwarudishie nyota zao. Ukiwa USA, ukiwa Canada, ukiwa mahali popote outside the country, ukitafuta msaada kwa Angie B ataweza kuniita na nitaweza kuwasaidia.
So daktari, uliweza kutuambia tusikuje hapa peke yetu, tuandamane na wewe.
Juu kuna mambo mengi sana katika hili nyumba, katika hii compound kuna mambo mengi sana yenye yameweza kufanyika hapa, na ndio maana niliwaambia msiweze kuingia hapo juu bado mkiingia hapo maisha yenu ingekuwa hatarini. Ndio niliona nikuje niwatangulie ndiposa Mungu aweze kutenda, na ndiposa tukiingia pale na kufanya mambo yetu Mungu atakuwa Mungu anitumie kama chombo ndiposa afya yenu na maisha yenu ikakue isalama. Kuna mambo mengi sana yenye ni mabaya yenye yanaendelea na kufanyika hapa ndani. Nikiwaelezea kwamba tukiweza kuingia katika hili nyumba, bwana ya Becky tutampata anaishingi na mganga katika hili nyumba. Juu Mungu ameweza kunionyesha katika kioo changu kuna mganga mwenye anaishingi hapo, na huyo mganga amekuwa akimletea wanawake wenye analalanga na wao, amezubaisha wanawake wenye hata hawawezi jifahamu, lakini Mungu ataweza kutenda. Katika hili mlango kuna vitu zenye zimewekwa ndio hata mtu asiweze kuingia mahali hapo. Mtu akikaribia kuingia katika hii mlango kuna venye anajisikianga ako mgonjwa na hawezi ingia katika hili nyumba. Lakini juu nimeweza kufika mahali hapa, nitawatangulia na Mungu ataweza kutenda kama yeye na ataweza kuwasaidia.
Daktari, tukaribia ama tukae tu hapa?
Kaeni tu hapo, lakini mtaweza kufuata masharti yangu, muweze kufanya vile na waagiza, juu hapa si mchezo. Kunazo nguvu za kishetani zilipo mahali hapa zenye nafaa kubishana nazo. So nyi mtakuwa tu wapole mpaka time yenye nitawaambia mfike mahali hapa na muweze kufuata masharti, ndiposa kazi yangu ikaweze kukua rahisi. Sister Becky, uweze kukua makini, ufuate masharti yangu yenye nakupea, ndiposa ukaweze kufanya kazi yangu ikuwe rahisi na Mungu atatenda.
Amen.
Katika hili mlango kuna mifupa mbili iliyowekwa katika hili mlango yenye hata inafanyanga wasikuwe na wageni katika hili nyumba, juu hawatakangi wageni waweze kutembelea ndo wasijue mambo yenye wanaendelezanga katika hili nyumba. Lakini Mungu ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristu.
Amen.
I command you to get out of this compound in the mighty name of Jesus.
Amen.
I command you to get out in the mighty name of Jesus. I command you to get out in the mighty name of Jesus.
Shindwe katika jina la Yesu. Mnaweza nikaribia tuweze kuingia na nyinyi katika hili jumba.
So Daktari Ann, hapo kwenye mlango umeweza kutoa nini hizo? Kwa sababu nimeona ukitoa vitu.
Kulikuwa na mifupa yenye imewekwa hapo. Hiyo mifupa iliwekwa hapo ndiposa juu hawataki wageni waweze kuwatembelea, ndo wasiweze kufahamu yale mambo ya kishetani ambayo yanafanyika katika hili nyumba. Kunaye kama nilivyowaambia kuna mganga katika hili nyumba, na juu hawatakangi watu wakuwe wamekaribia, watu wasiingie wawajue venye wanaishi.
What? Daktari, hold on. A witch doctor in my compound?
Alishapewa room moja katika hili nyumba.
What?
Anakaanga hapo, ye uishi hapo, anafanya kazi zake.
Witch doctor staying under the same roof with my children?
Yeah, but shukuru Mungu hakuweza kudhuru watoto wako.
Oh, Jesus.
Chenye imefanyika kwa watoto wako, amewashikia akili, ameshikia bwanako akili. Bwanako hawezi survive bila yeye, anafikirianga ni kama yeye ndiye Mungu wake.
Oh my God.
Lakini Mungu atatenda.
This is so bad. This is seriously bad. What?
Ningeomba tuingie.
But I thank God. Thank you. Thank you for being here.
Becky, unaweza nifuata juu ni kwa compound yako, ndo Angie B na wengine watafuata.
Should I not be afraid?
Usiogope na usijali, Mungu wako na ataweza kutenda.
Okay. Yani, I'm already afraid with my own compound.
Mnaweza tu ingia ndiposa mkaweze kukua nami, mkaweze kushuhudia yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika hili compound.
Oh my God.
Lakini Mungu ni nani? Atatenda.
Thank you very much.
Mungu ataweza kutenda. Na mambo mengi sana mabaya, kuna vitu zenye zimeweza kufichwa katika hili compound.
What?
So daktari, vile tuko hapa hawezi wakatusikia ama wanatusikia?
Hawatatusikia juu nimewashika akili zao, juu nilitaka wakuwe hawatufahamu ndiposa tuingie muweze kushuhudia yale mambo ambayo yanafanyika. Juu nikiachilia akili zao wakuwe ni kama wanatuona wenye tuko, hamtaweza kushuhudia mambo yenye yanafanyika. Lakini juu nilitaka Mungu ajidhihirishe kwenu, ndio maana nimeweza kuwashika akili zao na hawafahamu ama tuko hapa. Mpaka wakati mwenye nitaweza kuwafungua akili zao, ndio wataweza kujua ama tuko mahali hapa.
Okay.
Kuna chupa iliyo mahali hapa imeweza kufungwa na kamba nyeupe. Inamaanisha kwamba akili ya bwanako iliweza kufungwa, akili ya bwanako ndo walitumia kama hiyo chupa na wakafunga na hiyo kamba nyeupe, ndio asiweze kujifahamu tena, akuwe tu anafuata masharti ya daktari na ya huyo mganga, na asiwahi sikia masharti ya mtu mwingine yeyote.
Daktari, fanya tu kenye unaweza fanya ili bwanangu awe sawa na kuomba. Please, I beg you.
Mungu atatenda.
Kwa hivyo nikuulize daktari, mume wake alifanya hizi vitu kwa kutaka ama hakutaka?
Bwanake alikuwa, hata tukiingia katika hilo chumba tutampata ako na rafiki yake. Huyo rafiki yake ndiye aliweza kumwelekeza, wakaweza kujiingiza kwa hayo mambo. Na venye huyu bwana ya Becky venye alikuja kufaidika wa kwanza, juu anatumiwa pesa na bibi yake akiwa US, akachukua huyo rafiki yake mwenye alimuingiza kwa hayo mambo akampa chumba. Tutampata pia yeye katika chumba na wanawake wawili.
Oh my God. Oh, Jesus.
Gharama yote ni bwana yako ndo anasimamia juu ya ile pesa yenye ulikuwa unamtumia.
What? Hey, wewe, this is shocking. This is seriously shocking.
Bwanako hata amekuwa akikudanganya ati anaendelea anakujengea, ananunua ploti, mashamba, lakini I'm sorry to tell you that bwanako amefanya tu machache sana.
Yeah. Oh my God.
Pesa yake mingi ndio imeweza kuishia kwa starehe.
This is not good. Daktari, what are you saying? I'm not happy.
Bwanako ameweza kujiingiza kwa starehe mbaya na anasa.
Oh my God.
Pesa yake mingi,
This man has just ruined my life. Why?
pesa yake mingi inakuliwa na wanawake.
Why all this? Why am I passing through all this alone? Why? Why? Why is this husband, my husband doing all this to me?
Mungu atakusaidia.
Why? Why? Where have I offended him? Why all this?
I don't understand. Please, you need to help me, Daktari. Please, I beg you.
I'm here to help you.
I beg you.
God has sent me here to come and help you. So all will be well.
Thank you. Thank you.
Believe in Jesus Christ and all will be well.
Amen, amen, amen.
Yeah.
Please help me. And what about my kids? Are they okay?
Your kids are okay as you can see them, but your brother has joined himself in drinking alcohol.
What?
Yeah. Aliweza kujihusisha na hayo mambo, anakunywanga pombe, lakini hajai kukuambia. Roho wa Mungu ameninenea.
Ian,
Yes, yes.
you drink alcohol nowadays?
I don't know how to explain. It was just a mistake.
Ian, are you serious with me right now? Are you being serious?
I'm sorry.
Yani, I'm trying to work hard. I'm stressing myself to the wall. Then you guys are misusing my money. You drink alcohol, Ian.
It's not the way you think. I can explain.
What do you have to explain? What is it? Go ahead and make me understand then. Because I don't understand all this. I'm not happy. Why are you doing this to me? Do you want to give me heart attack? You are my only brother. Why? Why now? Why? Why, Ian? Ian, why? Do you want me to die?
No, sis.
And what is it? Then make me understand. I'm listening.
I'm sorry.
Sorry about what? Sorry about the incident you put into yourself by yourself. Who lured you into alcohol, Ian? Who?
I just woke up one day and I just felt like I should just start drinking.
Oh my God. I'm finished. I'm finished. And I was planning a better tomorrow for you guys. Why are you doing this to me? Why?
Kuna kitu moja yenye Becky ningependa kwanza nikuelezee. Si kupenda kwa huyu kijana kujiingiza kwa hayo mambo. Kunayo chupa yenye iko mahali hapa yenye ilichukua, yenye ilifungiwa, yenye ilifanyiwa mambo yenye ilifanyiwa na mchawi na akaiweka katika hii compound, ndio yenye imekuwa ikisukuma huyu kijana kujiingiza kwa hayo mambo ya pombe, lakini Mungu ataweza kumsaidia.
Daktari,
Ningeweza tu mnifuate tuweze kushuhudia hayo na niweze kulitoa mahali lilipo.
Daktari, I beg you. Please, woman of God, I beg of you. Please free my children and my brother. I beg you, just free them. Please, free them.
I'll do my part, but God will do it for you.
Try. Please, help me get my children and my brother out of this situation.
Yeah.
This is all a mess. I can't handle it anymore. I beg you, please, help me, dear Lord. I'm just an helpless woman. God help me. God, why me? Why me passing through all of this?
Ningeomba uweze kutulia.
God,
Niko hapa, usilie, niko hapa juu ya kukusaidia. Kwa hivyo futa hayo machozi na Mungu wa mbinguni ataweza kukupa furaha inayokufaa. Machozi si part yako ya maisha.
please.
Niko hapa juu ya kukusaidia na Mungu ataweza kutenda.
I'm stranded. I don't know what to do anymore. I'm just tired with life. I don't know what to do anymore. I just need your help, oh God. Why me? God, why me? Why me? Why me?
Madam Becky, all will be well. Please stop crying. You are making us to feel bad.
Usilie ndiposa usifanye kazi yangu isikue ngumu.
I thought this was my best time.
Ningeomba uachane na mambo ya kulia tena. Umeniita hapa nikusaidie. Kuwa na imani kwamba mambo yataweza kukua sawa na Mungu ataweza kutenda.
My God. I thought I was coming home.
Please stand up, please. Please, Madam Becky.
I thought I was coming home to celebrate with my people. Then what am I getting myself into?
Ningeomba muweze kunifuata. Simameni hapo, msiweze kukaribia mahali hapa juu kunayo mambo yenye yamefanyikia mahali hapa. Hapa ndipo mahali penye brotherko ameweza kufungiwa na pombe,
Hey, Jesus.
lakini Mungu ataweza kumtoa na katanisha hayo madhabahu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
My Redeemer, may you give me power to do your work in the mighty name of Jesus. Mnafanyanga usafi kwa hii compound, lakini hii chupa hamjaiona mahali hapo, si ndio?
Eh.
Hamungeiona juu macho yenu ni macho tu ya kibinadamu. Lazima hii chupa ingeonekana na mtu kama mimi mwenye ako na macho ya kiroho. Na Mungu ataweza kumsaidia na atamfungua.
Amen.
Hii ndio yenye ilikuwa imemsababisha kujiingiza kwa hayo mambo, lakini nitaweza kumwombea na nitamkatanisha na hayo mambo, na Mungu ataweza kutenda kama Mungu.
Amen.
Pia ningeomba tuweze kuenda kwa upande mwingine. Juu Roho wa Mungu ananinenea kwamba kunazo vitu mingi sana zenye zinaendeleanga katika hii compound, na Mungu ataweza kutenda. Mungu ndiye uwezo wote, Mungu ndo amenipa. Akili ya bwanako iko mahali hapa, imefungiwa hapo na kamba nyeupe. Yeye tu bado ako na akili yake, lakini ile afikiriri kama venye anafaa kufikiria kama mwanadamu. Juu akili yake imefungwa na kamba nyeupe, anafuatanga masharti yenye anapewa na mganga wake. Hata imefikia mahali penye ameshapewa masharti, akiambiwa ikifika saa kila siku saa 8 ya mchana analalanga na wanawake wanne katika chumba chake.
Four. Four women.
Katika chumba chake.
My husband.
Na hawa wanawake na hayo masharti yenye amekuwa akipewa na huyo mganga ndio yameweza kuzuilia bwanako.
Why?
Ndio imesababisha bwanako asikukujie airport.
Why?
Juu alikudanganya ako na meeting, na si meeting yenye ako nayo, ni venye hakutaka kwenda kinyume na masharti ya mganga.
God, why? God, why? Why me?
Ningeomba usilie, ndiposa usifanye kazi yangu isikue ngumu. Niko hapa kwa ajili yako.
I'm finished. God, I'm finished. God, I'm finished.
Na daktari, iko na nguvu hiyo kitu.
We, nguvu za kishetani zimeweza kufungiwa mahali hapa, ndio maana unaona nang'ang'ana nayo, lakini haziwezi bishana na nguvu za Mungu aliye juu.
Amen.
Zitaweza kushindwa katika jina la Yesu. This is what have been happening to your husband. Hakukuwa anafanya hivyo venye unaona akifanya kwa kupenda kwake.
And the devil is a liar.
So daktari hakufanya kupenda kwake na ni yeye alijiingiza kwenye hiyo dini.
Hakujua venye matokeo yataenda kukua.
Okay.
Alifanya kuadvaisiwa kujiingiza kwa hayo mambo, lakini hakujua ama matokeo yatakuwa haya. Ndio hata pia yeye mwenyewe hafahamu ama amefungwa akili yake, anaona ni kama mambo yanaendelea sawasawa, lakini mambo hayaendelei sawasawa. Mungu ataweza kumtendea na pia nitakuja kumfungua ndiposa akaweze kukiri na atasema kwa nini yeye mwenyewe aliweza kujiingiza kwa hayo mambo. Mungu ataweza kutenda kama Mungu.
Amen.
Pia kuna kitu ingine yenye naonyeshwa katika kioo yangu, imeweza kuwekwa mahali hapa. Kuna kitu ya purple imeweza pia kufungwa na ikachimbiwa mahali hapa. Lakini Mungu ni nani? Mungu si mwanadamu. Amenipa uwezo, naona kila kitu na nitaweza kukusaidia.
Amen. Amen.
Juu nimefika mahali hapa, lazima nikusaidie.
Amen.
Na Mungu atatenda kama Mungu.
Amen.
My Father, my Redeemer, I need power from you to do your work. Hii ndio ile kitu yenye imekuwa imefunga watoto wako.
What?
Ndio wasiweze kukuambia mambo yenye yanaendelea juu. Nimeona kwa kioo yangu wakiuliza baba yao kwa nini anakuja na hao wanawake kwa nyumba. Anawakemea, anawaongelesha kwa sauti ya ukali. Na hii ndio kitu yenye iliweza kufunga akili yao. Hata ukiwa USA hawangeweza kukuelezea kana kwamba kunaendelea hivyo katika hili nyumba.
What? All this has been going on in my compound and I have no idea about it. God,
Lakini kabla niweze kukamilisha kazi yangu, nitaweza pia kuwafungua akili zao na nitaweza kuwapea kinga.
thank you.
Juu mko karibu na mimi nitawapa kinga, natumianga maji na chumvi kupeana kinga.
Thank you.
Lakini juu mko karibu nami nitawapa kinga, nitakuombea na Mungu atakusaidia.
I will really appreciate.
Kwa mwenye ako outside the country ama mbali na mimi na anataka msaada wangu ama anaomba niweze kumpa kinga, hiyo si tatizo. Naomba, namuombea, namuombea, naombea hayo, nampa masharti, anakuwa na maji na chumvi na itakasa, alafu nampea masharti yenye anaenda kufuata na Mungu anatenda kama yeye, nampa kinga ya milele na milele.
Amen. Amen.
Na Mungu anapewa shukrani.
Amen.
Pia hayo hayajaisha.
Daktari, bado kuna mambo mengine.
This is not the end.
What?
Ndio niliwaambia msiweze kuingia katika hili compound, hamngeweza na hamnge survive. Mambo mengi sana yangewapata.
Thank you very much for being here.
Ndiposa nilisema msimame nje mpaka nikuje niwatangulie, ndiposa mambo yakakue sawa.
Thank you. I really appreciate your presence.
Mnaweza nifuata,